Asante wapendwa watazamaji wetu, tunasema karibuni katika kipindi hiki cha uchambuzi wa Biblia. Ikiwa ni asubuhi nyingine, sabato njema, tunataka kusema ya kwamba songa tu karibu tu, ambatane pamoja katika kusikia neno la Mungu linatuambia nini. Karibu na mimi ni walimu wale ambaye tutaambatana pamoja katika kipindi hiki. Mkono wangu wa kushoto ni mwalimu Euphemia Kataka, salimia mkutano.
Wapenzi, katika jina la Yesu na wasalimu, hamjambo. Karibu tuweze kusoma neno la Mungu pamoja.
Asante kabisa mwalimu wangu, mwalimu wa mkono wa kulia, mwalimu Moses.
Hamjambo watazamaji wetu, katika jina la Yesu nawasalimu tena hamjambo na karibuni katika kipindi chetu cha leseni.
Asante kabisa. Nami Lawrence Mitunda nikisema karibuni kabisa wapendwa. Na kabla tujaanza, ninaomba mwalimu Euphemia atuweke kwa Mungu.
Tuombe. Baba, asante, tunakushukuru. Asante kwa neema yako na wema wako kwetu, na ndiyo sababu tumeweza kuamka na kuweza kuona siku nyingine maishani mwetu. Asante Baba kwa pendo lako kuu, tunakuja miguuni pako tukiomba Baba utusamee makosa yetu, ili Baba mioyo yetu uioshe na Roho wako Mtakatifu akae ndani, aweze kutufunulia neno lako, na zaidi ya yote atuongoze tutende mapenzi yako. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini.
Amen. Asante sana wapendwa. Vile tumesema, tunasema ya kwamba hebu ukae vizuri, kuwa na Biblia yako karibu ili tuweze kusoma tukiambatana pamoja. Wiki iliyopita tulizungumza juu ya gharama ya pumziko. Na wapenda, tukasema ya kwamba Daudi aliposungumza mambo ambayo alizungumza katika kitabu ile ambayo kuu tulisoma Zaburi 151 fungu la 10, akasema ya kwamba niumbie moyo mpya. Na tukajiuliza ni nini inakuonga kwa moyo. Tukaona ya kwamba hapo ndio chemichemi ya mambo yale ambaye na action na hatua zote zile ambaye tunaona. Na ukisoma katika Zaburi 4 fungu la Proverbs 4 fungu la 23 inatuambia ya kwamba moyo hapo ndio kisiwa, hapo ndio chemichemi ya mambo yale ambaye inaweza kusumuzwa, mambo yale ambaye inatoka kwa moyo. Na Daudi anaposema niumbie moyo mpya, kwa hakika tukaona ya kwamba kuna kasoro fulani na ile moyo ambayo amekuwa nayo. Na ndio sababu tukasema ya kwamba wapendwa, Yesu anapokuwa ndani yako, unapokuwa connected na Yesu, unakuwa na moyo safi, you get renewed, you get restored, you get transformed. Na hapo ndio sababu tukasema ya kwamba gharama ya pumziko wapendwa inatuelekeza ili tuweze kuona ya kwamba tunapokuwa na moyo ile ambaye ni moyo ambao umevunjika, tukaona ya kwamba hiyo ndiyo njia tu ya pekee wapendwa tunaweza kuwa connected na mbingu. Hatutaki kuchukua muda hapo sana. Nataka tuende katika mada ya siku ya leo. Na mada ya siku ya leo, njooni kwangu, come to me. Tukaona ya kwamba wapendwa, fungu kuu ile ambayo tumepewa ni Matthew 11 fungu la 28. Mwalimu Kataka, sijui kama umefika hapo, unaweza kusoma
Matthew 11
fungu la 28.
fungu lake ni la 28.
Mwalimu hata Moses kama huko.
Biblia inasema, NJOONI kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Inasemaje?
Amen.
Njooni kwangu wale ambao wamefanya nini?
Wenye kulemewa na mizigo.
Kulemewa na nini? Na mizigo.
Siku.
Wapendwa, Biblia inaposema ya kwamba njooni kwangu, hiyo habari inatoka kwa rafiki yule ambaye ana huruma. Hiyo mwito inatoka kwa yule ambaye anakujali, ya kwamba njooni kwangu wote wale ambao wamelemewa na mizigo. Kumaanisha kwamba kwa hakika mahali unaelekezwa kwenda ni mahali utapata pumziko. Mahali tunaelekezwa kwenda wapendwa, ni mahali tutapata utulivu. Mwalimu Kataka, sijui ulipata nini katika mambo haya, na unaposoma John 15 verse 3, verse 5.
Yes.
Na pia ninaomba Mwalimu Moses aangalie Mika 2 fungu la 10.
Wapendwa, ni wito ulio wa upendo kabisa ambao unatoka kwa Yesu. Mtu anaposema njooni kwangu, kwa mfano mwalimu, acha niseme mimi ni mama. Chukua mama na mtoto. Nichukue katoto kenye kanajifunza pengine kutembea, akajajua sana huko nje. Kanatembea, alafu kamefika mahali unasikia mtoto huyo anaanza kulia. Hapa mama mara moja anaposikia mtoto wake sauti, hakika atatoka na kuangalia na kuita kuja, kuja kwangu, kuja. Kuonyesha anapoita kuja, ameona huyu mtoto mahali alipo amekosa amani. Mahali penye huyu mtoto yuko kuna kitu ambacho ni kibaya ambaye anaona anahitaji comfort, ndiye anamuita kuja. Na ni sauti ambayo inatoka kwa Yesu, njooni kwangu wale ambao mnaosumbuka. Jesus knows mahali tulipo. Hata kama unajaribu kujikaza namna gani, lakini yeye ameelewa ya kwamba mahali ulipo si pazuri, wapendwa. Right from the time mwanadamu katika shamba la Edeni alipoanguka na akaenda kujificha, na Mungu akaja na akaweza kuita Adamu, uko wapi? Genesis 3:19, neno hili kutoka kwa Mungu, kwa jasho la uso wako utakula chakula. That alone from there, maisha ya mwanadamu ambayo ilikuwa ya starehe katika shamba la Edeni ilikuwa imekeuka, sasa dhambi imeingia. Na ndio naona katika Yohana wa kwanza 3:9 ati yule ambaye anasema hana dhambi ni muongo. So wapendwa, wote tumeanguka na tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Jesus knows that, na ndipo anatuita ya kwamba njooni kwangu. Ndio katika Yohana 15:5 akasema vizuri maneno haya. Yohana 15:5, wapendwa, sikiza vile Yesu anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Hayo ni maneno ambayo yanatoka kwa Mwokozi. Ameelewa bila yeye hatuwezi lolote, ndiye anaita ya kwamba njooni kwangu.
Asante sana Mwalimu Moses. Mika 2 fungu la 10 nasemaje? Tukitoka hapo.
Ondokeni mwende zenu.
Hebu rudia.
Ondokeni mwende zenu. Maana hapa sipo mahali pa raha yenu, kwa sababu ya uchafu mtaangamizwa, naam kwa maangamizo mazito sana.
Asante sana Mwalimu Moses. Mwalimu Kataka ametuambia ya kwamba tutoke katika discomfort zone zetu ili tuende kwa Yesu, kwa sababu mahali tuko sio mahali kuna usalama.
Amen.
Sio mahali kuna utulivu. Sio mahali kuna amani. Sio mahali unaweza kusema uko salama. Ndio sababu wapendwa, Mika anasema ya kwamba ondokeni mahali muko, Yesu awaelekeze mahali kunaweza kuwa na comfort zone zenu.
Amen.
Hiyo ni mwito wapendwa yako na yangu, ili tuweze na yote yule ambaye atakaosikia sauti hii na akaondoke, Yesu atamshika na atamuelekeza mahali atakao na utulivu na mahali atakuwa anakaa na apate amani ile ambaye dunia imekosa kupeana.
Amen.
Tunapoendelea wapendwa, nitawapumzisha. Na hii Mwalimu Moses tunasoma katika Mathayo 11 fungu la 28. Usome hilo fungu na useme jambo katika sehemu hiyo.
Nashukuru kwa sababu fungu ambalo umenipa mwalimu, fungu hilo tumeshatangulia kusoma.
Yes.
Huenda nipike tu msasa kwa mambo mawili matatu katika fungu hilo. Ni kwamba hakika wapendwa, jinsi walimu walivyotangulia kunena, ni kwamba hakika huu ni mwaliko wa kipekee ambaye Yesu anatualika kwake. Kwa maana kama ingelikuwa ni sherehe kama vile harusi, umeandikiwa, umealikwa, umepewa invitation card kuhudhuria katika harusi, sijui kama ungekosa.
Hakika sioni kama haungekosa, kwa maana unajua kwamba kuna vyakula, kuna keki na kadhalika, na burudani kabambe. Kwa hivyo pia baada ya kukubali mwaliko wa Kristo, huu ni mwaliko spesheli, si kama ule mwingine. Yesu anatualika kwake na anasema ya kwamba njooni. Hatulazimishi, kumaanisha ya kwamba ni wewe mwenyewe uchague. Ni free choice ambayo u decide na u make decision kumfuata Kristo, kwa maana anasema kwamba njooni kwangu kisha nitawapumzisha. Atatupumzisha na mizigo ambayo tuko nayo. Ataweza kutupumzisha na magonjwa ambayo imekuwa ikitusumbua. Ataweza kutupumzisha kutokana na dhambi. Kwa maana pia unaposoma pia katika Mathayo hiyo 9 kuanzia penye ukielekea utapata kwamba wanafunzi pia waliweza kunungunika wakati ambapo Yesu alikuwa akikula na wenye dhambi. Wakasema ya kwamba unapata kwamba hao ni waandishi wa habari, Mafarisayo na Masadukayo, walikaa pembeni wakiona Yesu anapokula pamoja na wenye dhambi. Wakaona ni kana kwamba Yesu ameenda kinyume na matakwa wala na matarajio yao, kwa maana hawakutarajia kwamba Yesu kama mfalme angeweza kukula pamoja na watenda dhambi. Ndiposa anawadhihirishia wao, anasema ya kwamba yeye alikuja kwenye dhambi. Na unaposonga mbele pia, wakati ambapo aliponya mama ambaye alikuwa ametokwa na damu kwa miaka 12, akaweza kuponya pia wagonjwa wenye walikuwa na ugonjwa wa kupooza, na pia akaweza kufufua waliokufariki. Na mwisho unapata ya kwamba anapo clarify kwa hao wa Mafarisayo, anawaambia ya kwamba walio wenye afya hakika hawahitaji tabibu. Hiyo natumai mtazamaji pia unakubaliana na hiyo statement ambayo Yesu aliweza kuzungumza. Ikiwa wewe ni mzima wa afya, utaenda hospitali kufanya nini? Si ni wagonjwa kawaida huwa wanaenda hospitalini. Kwa hivyo unapata ya kwamba waliokuwa wagonjwa wenye shida ndio walileta shida zao kwa Yesu, na hakika Yesu aliweza kutatua. Kwa hivyo unapata kwamba nasi tunapoleta mizigo yetu yote kwa Yesu, hakika ataweza kutupumzisha. Hebu tutamatishe na hii Yeremia 31:25. Mama Kataka, kama uko pale.
Yeremia 31 fungu la 25.
Nasema.
Neno la Mungu linasema hivi.
Naam.
Ni hapo nimefika. Kwa maana nimeishibisha roho yenye uchofu, nami nimeiridhisha kila roho yenye huzuni.
Asante sana. Huyu ni Yesu anazungumza ya kwamba ameishibisha roho yenye uchofu. Wale wote ambao walikuwa na uchofu, wale wote ambao walikuwa na stress, wale wote ambao hawakuwa na amani ndani ya mioyo zao, amewashibisha. Na kisha anasema ya kwamba na kila roho yenye huzuni, wenye walikuwa na huzuni kwa sababu ya wapendwa wao ambao wameweza kulala, akaweza kuwafanya nini? Kila roho yenye huzuni pia akaweza kuiridhisha. Kumaanisha kwamba Yesu ndio mwisho, ndio mwanzo na mwisho wa kila kitu katika maishani mwetu.
Asante sana Mwalimu Moses. Yale ambaye yametamkwa na walimu wapendwa ni haya. Kusema ya kwamba Yesu anatuonekania wakati tumefika stage ya ku give up. Hapo ndio Yesu anataka kuonekania wewe, hapo ndio Yesu anataka kuonekania mimi. In the midst, katikati ya mambo yale ambayo tumepitia, vile tumeona ya kwamba kuna wagonjwa walikuwa wameletwa kwa Yesu. Mama anatolewa huko juu ya nyumba akaangushwa katikati, alikuwa amezungushwa kwa mahospitali yote, lakini wapendwa, analetwa at a very critical time. Na ndio sababu tunataka kukuambia ya kwamba tunapoambiwa I will give you rest, ya kwamba hebu tuelewe ya kwamba hapo ndio mahali wapendwa, makimbilio yako na mimi, mahali tunapotazama when we are in the midst ya mambo yale ambaye tumepitia kimaisha. Wewe umechoka katika yale ambayo umepitia, wewe unakaribia unafika mahali unasema sasa nimefika mwisho. Hapo sio mwisho kwa Yesu, hapo ndio mwanzo. Yesu anataka kuanza pamoja nawe.
Amen.
Na tunapoendelea wapendwa, jitieni nira yangu, take my yoke upon you. Mwalimu Kataka, hii tunasoma katika Matthew 11 verse 29 na 30, alafu useme jambo.
Matthew 11:29. Neno la Mungu linasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Wapendwa, ni Yesu baada anasema maneno hayo. Ni Mwokozi ambaye baada anasema maneno hayo. Ukiona mwanzo Mungu anapopeana ahadi ya pumziko kwa Waisraeli, ukisoma katika Isaya 42:6-6, alimtaja huyu mtumishi wake kama ni yule ambaye ataleta nuru kwa mataifa, kuyafungua macho vipofu, kuwatoa wenye kizani waweze kuona nuru. Ni huyu huyu Yesu ambaye anasema ili aweze kutufungua macho, ili aweze kututoa kizani, tujitie nira yake. Katika Yeremia 6:16 utapata ya kwamba Mungu anasema, tazama mkaulize habari za mapito ya zamani, wapi njia iliyo njema, mkaiendee katika njia hiyo. Hapa na katika Yohana wa kwanza 5:3 inasema, kwa maana huku ndiyo kumpenda Mungu, kwamba tusishike amri zake. Nira maana yake ni kuielewa vibaya, pengine kama unaielewa vibaya sheria ya Mungu. Hapa kujitia nira na yeye ni kukubali jukumu ambalo anatupa, na utakubali hilo jukumu, utaelewa hii vile, kwa sababu ametupa mwelekeo. Mwelekeo wake uko katika sheria yake. Unaona ng'ombe zinapoenda kulima, The yoke zinafungwa pamoja ili siweze kufuruta zikienda upande moja. Na ndio naona tunapofungwa nira na Yesu, tunapo take up his yoke, or take, anasema take my yoke upon you. Tunapo take up his yoke upon us, it means tunaenda njia yake. Sasa nira ni ishara ya unyenyekevu. Tukifungwa nira pamoja naye na tuweze kuelewa sheria yake na tuweze kuenenda kwa umoja, tuende njia yake, inamaanisha tutaweza kuenda katika nuru yake. Mwalimu, niangalie Wakorintho wa kwanza 10:13. Hapo ndio utanisomea, kwa sababu akasema mjifunze kwangu. Unapojifunza kutoka kwa mtu, inamaanisha utakuwa mwanafunzi wake, na ukiwa mwanafunzi wake utajitolea kutenda jinsi amekufundisha. So tunaposoma kutoka kwa Mungu, tunakuwa wanafunzi wa Mungu, tunakuwa wanafunzi wa Yesu, kuonyesha tutatembea katika njia zake, katika nuru yake, tutakubali kuwa co-workers na yeye. Tuangalie jinsi Yesu mwenyewe alienenda alipokuwa katika dunia hii. Mwalimu Mitunda ametaja hapa yale yote ambaye alitenda. Wagonjwa walikuja, aliwaponya. Wenye walikuwa wamedharauliwa, wamedhulumiwa, yeye hata anapokuja alishirikiana na wale walipokuwa wanaonekana ni wabaya, ni wachafu, ni wadhambi. That is the place he went to. Hata Mafarisayo wakaanza kunungunika, hata walimu wanafunzi wake, disciples, wakaanza kukosa kumuelewa. But he came for the lost. So unapofungwa nira naye, inamaanisha utaweza kutembea pamoja naye. Soma hicho kitabu mwalimu.
Biblia inasema,
Wakorintho wa kwanza 10:13 inasema nini?
jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lilo kawaida ya wanadamu.
Amen.
Ila Mungu ni mwaminifu ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo.
Amen.
Lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili.
Amen. Asante. Katika dunia hii tuna majaribu na Mungu anajua hivyo. Yesu anajua hivyo. Tutaepukaje haya majaribu ili tuweze kusimama? Ni kufungwa nira na Yesu, ni kwenda katika njia ya Yesu. Tuweze kusoma kwa Yesu, tuone ni njia ipi ambayo iko katika sheria ambazo ametupa. Unapofungwa nira na Yesu, hapo utapata nguvu ya kustahimili majaribu. Unapofungwa nira na Yesu, hapo utakuwa mfanyikazi pamoja naye Ili wewe nawe utaweza kupatia hiyo nuru kwa wengine ambao wanakuzunguka, na waweze kujua njia bora ni kwenda na kwa njia ya Yesu. Mungu aweze kuwabariki.
Asante sana Mwalimu Kataka kwa maelezo mazuri. Kwa ajili ya wakati wapendwa, tutaenda haraka kidogo. Naona mwelekezi wetu anatuonya wakati wetu karibu inaenda. Lakini tunapoendelea kusumusa yale mama ametuelekeza ni kwamba sehemu ile ambayo huko iende ikawa kuna ndume zile ambazo zinatumika kwa wakati kama sasa watu wakimalima kulimalima wanalima wakitumia ng'ombe. Kwa hivyo ng'ombe zikiunganishwa, vile mwalimu ametuelekeza ya kwamba zinakuanga na ile kitu tunaita team prayer, ya kwamba katika hii hata ile ambayo inaonekana ni mdhaifu sana, na kwa ajili kuna zingine zile ambazo zimefungwa pamoja, kazi inafanyika na inaenda haraka. Na ndio sababu mama ametuambia ya kwamba, mwalimu ametuelekeza ya kwamba kwa hakika tunapounganishwa na Yesu, udhaifu wako ukiunganishwa na Yesu inabadilishwa inakuwa nguvu ile ya kufanya uende haraka.
Amen.
Na ndio sababu tumeambiwa wapendwa, hebu tupaki tu. Na ndio sababu tukasema ya kwamba Jesus is coming in at a very critical time, wakati umeishiwa nguvu. So ni mzuri uwe connected na yeye, kwa sababu wakati utakapoishiwa nguvu utakuwa unamtegemea Yesu.
Amen.
Tunapoendelea Mwalimu Moses, ya kwamba mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Naam.
Matthew 11 verse 29. Useme kitu hapo.
Asante. Katika Mathayo 11:29 Biblia inasema kwamba mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo.
Yes.
Huyu ni Yesu anayezungumza. Kwa nini anazungumza mambo haya? Na anahitaji sisi kama wanafunzi wake tujifunze nini kutoka kwake? Na pia unaposoma katika Mathayo 5:5 inasema ya kwamba heri wenye upole, maana watairithi nchi. Kwa maana Yesu ni mpole tena ni mnyenyekevu.
Amen.
Anahitaji nasi tuwe wapole na wanyenyekevu ili ya kwamba tuweze kurithi nchi kulingana na Mathayo 5:5 jinsi ambavyo imeweza kunena. Na pia unaposoma katika 57:15 Isaya, Biblia inatuhimiza ya kwamba kwa sababu Mungu mwenyewe aliye juu mbinguni, yeye ni mtakatifu. Kwa sababu yeye ni mtakatifu na anaangaza nuru yake kwetu sisi kama watoto wake, anahitaji nasi tuwe wanyenyekevu na kuonyesha kwamba sisi ni wanyenyekevu, ni wapole mbele za Mungu, ni kupitia katika njia ya kutubu. Ikiwa utagundua ya kwamba hakika kwa njia moja ama nyingine umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu, unapotubu Mungu anakusamehe na anajua ya kwamba hakika wewe ni mtoto wake. Na pia lingine tunalojifunza ni kwamba unapotubu pia inaashiria kwamba una upendo, kwa maana wewe ukiwa mpole umejua kwamba utaweza kurithi nchi. Uwe na upendo wa undugu, upendo kwa marafiki, majirani. Hiyo ndio njia ambayo Yesu anazungumza kwamba tuwe wapole na wanyenyekevu, kumkubali Kristo na kumfuata na kuenenda jinsi apendavyo. Mwisho katika sehemu hiyo ni kwamba wapendwa, kama vile Musa alivyoongoza wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri, unapata ya kwamba ilifika mahali akaweza kuintercede kwa ajili ya wana wa Israeli wakati ambapo walikuwa wametenda dhambi.
Amen.
Lakini tunapata ya kwamba licha ya kwamba Musa alijaribu kulinganishwa na Kristo kwa yale ambayo alitenda, lakini Musa pia anahitaji Kristo kama vile mimi pamoja nawe tunamhitaji Kristo, kwa maana kupitia kwa damu yake iliyomwagika msalabani inatutosha sisi zote.
Asante sana Mwalimu Moses. Nafikiri hiyo wapendwa, kitu ambaye tumeambiwa na mwalimu ni ya kwamba Yesu anajaribu kukufikia, Yesu anajaribu kunifikia. Ndio tuwe connected wapendwa, ni mzuri tutoke katika ile hali ambayo tumesema hapo nyuma ya kwamba ni mzuri tutoke katika hali ile ambayo tuko. Ni wapi Yesu anahitaji? Ni wale ambao wamegundua makosa yao na wametubu na wametaka kuwa connected na Yesu. Ndio sababu amesema ya kwamba tunapowacha majivuno ya dunia, tunapowacha yote ile ambayo ni ya dunia ambayo imekuwa mzigo kwako na kwangu, Yesu ako tayari kutushika na mkono wake ili tuweze kutembea pamoja naye. Wapendwa, ni mwito kwako na mwito sisi wote ya kwamba kwa hakika mzigo ya dunia ambayo tumebeba ni mzito kwako na utaishinda ikiwa hatutamtegemea Yesu. Mwalimu Kataka, tunapoendelea kwa ajili ya wakati, nimeambiwa ya kwamba saa yetu inaendelea kuisha kabisa.
Yes.
For my yoke is easy, kwa maana nira yangu ni laini kabisa.
Amen.
Matthew 11 fungu la 30.
Amen. Kwa sababu imesomwa Sitarudia.
Yes.
Yesu anaposema nira yangu ni laini, nira yake ni laini, hapo tayari anasoma akiona watu wengine ambao wanaona kuenda katika hii njia ya Yesu ni ngumu. There are those people ambao wanaona ya kwamba hii sheria ya Mungu ni ngumu sana, ni nzito, ni yenye hata haina maana. But unaona mwalimu amesema hapa vizuri, tunapoenda kando tunarudi, tunatubu, tunarudi. Ni nini kitakuonyesha kujua ya kwamba umeenda kando na mapenzi ya Mungu? Ni hii sheria amekupa, ni hii maagizo ambayo amekupa, ambayo ati sheria ni kama kioo. When you look at it, when you look at yourself, na unaona hapa nimekosa. Hakika itakuwa ni useless kama unakiangalia kwa kioo, unaona kuna uchafu mahali na usiondoe. So that is the work of this sheria ambayo inatufanya tuendelee kuenda na Yesu. Na ni kama mtoto mchanga anapojaribu kutembea, kataenda step, kakianguka, kakiamuka. Kanaenda tena, kakianguka. The time kanaweza kugain courage ya kwenda to 3-4 steps. In fact, the child feels so happy. Na hapo anaendelea hivyo mpaka anakomaa. Ati ndio Ukristo wetu ndio ulivyo. And that is why unapotembea na Kristo utaanguka. Unapoamuka ndio hiyo unasikia kutubu, you have realized you have gone wrong, you come back to him. Anakukubali, anakushika mkono, unaendelea mpaka vile mwisho utafika nyumbani kuishi naye. Wagalatia 5:1, mwalimu, kama umefika hapo utaona ya kwamba hapa Paulo umefika hapo?
Naam.
Yes.
5:1 Biblia inasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru.
Asante. Amen.
Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Amen. Unaona, ingekuwa ni bure kama Kristo hangeishia msalabani, because on the cross ndio sasa wokovu wetu unapatikana. Yeye dhambi zetu zote zikakongomewa juu ya msalaba, akazibeba zako na zangu, kana kwamba na yeye alikuwa hana dhambi. So hapo ametuhakikishia ili kwa haki yake inayotufunika ili tuweze kuwa na pumziko na uhuru la halisi ndani yake. So it is only in Christ, wapendwa, utapata pumziko. It is only in Christ utapata amani. It is only in Christ utapata utulivu. Ni katika Kristo utapata wokovu wako. Hebu tumuendee Kristo huyu tuweze kuwa na uhuru ulio wa halisi na tuishi naye milele na milele, wapendwa.
Asante sana Mwalimu Kataka. Mwalimu Moses, tunapoendelea kumaliza, mzigo wangu ni mwepesi sana.
Naam.
Hiyo Mathayo 11 tumesoma, 30 tumesoma. Ningeomba tu usome Waefeso 4 fungu la 16, useme jambo tukitoka katika sehemu hiyo.
Waefeso 4 mstari wa 16 Biblia inasema
Yes.
katika yeye mwili wote ukiunganishwa na kushikanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadri ya utendaji wa kila sehemu moja moja huuguza mwili upate kujijenga mwenyewe katika upendo. Wapendwa, hii inaashiria kwamba unapoangalia mwili wetu una viungo mbalimbali, kuna mikono, kuna miguu, macho, mapua, mdomo. Unapata kwamba inafanya kazi mbalimbali, lakini vinafanya kazi kwa pamoja. Kwa maana hakuna siku ambapo utasema ya kwamba ukate mguu mmoja kwa sababu una miguu miwili halafu mguu mmoja uweze kutembea. Unapata kwamba zote zinafanya kazi kwa pamoja. Ndipo unapata kwamba nasi tunahitaji kushirikiana katika kazi, ya kwamba tuweze kugawanya the responsibility ambazo tuko nazo, ikiwa ni makanisani, ikiwa ni kazini, ili tuweze kusaidiana. Isiwe tu ni ya kwamba ni wewe tu ndio unafanya kila kitu. Wewe ndio treasurer, wewe ndio karani, wewe ndio kiongozi. Kazi hiyo yote inakuwa ni kama mzigo kwako. Kwa hivyo ndipo Yesu anasema ya kwamba mzigo wangu ni mwepesi. Kama vile unapoangalia pia katika Kutoka 18:13 hadi 22, the father-in-law wa Moses aliweza pia kulalamika juu ya Musa kwa sababu yeye kuanzia asubuhi hadi jioni alikuwa kanisani akihudumia washiriki. Hakuwa na muda wa kukaa pamoja na familia yake. Ndipo unapata kwamba malalamishi kama haya yakaweza kutokea. Kwa Kwa hivyo ili malalamishi kama haya yasiweze kutokea katika huduma zetu, tuweze kuweka responsibility, kila mmoja aweze kupewa nafasi ya kuweza kufanya kazi. Zaidi ya haya yote tunapata ya kwamba tunapomkubali Yesu na si tunapotubu, utapata ya kwamba ataweza kutusamea dhambi zetu na ataweza kutupokea na kututia nguvu kama vile alivyozungumza pamoja na wanafunzi wake. Mara ya kwanza anapokutana na Petero, Yohana pamoja na Andrea, unapata kwamba neno moja analozungumza pamoja na anasema kwamba nifuateni. Nao wanawacha kila kitu kisha wanaweza kumfuata. Kwa hivyo mizigo yetu ikiwa ni nzito, tumwachie Kristo, kwa maana anasema ya kwamba ni mwepesi, ataweza kutusaidia.
Asante sana Mwalimu Moses. Yule ambaye ametualika wapendwa ni yule ambaye amebeba dunia yote mabegani mwake. Na huyo sio mwingine, ni Kristo mwenyewe.
Amen.
Na anapoibeba mabegani mwake wapendwa, hajalalamika ya kwamba imekuwa mzito. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba kujeni kwangu, kwa sababu yeye ndio anabeba dunia mabegani mwake, and is able, is having the ability ya kubeba dunia yote. Kama anabeba dunia yote wapendwa, ile kamusigo yako na yangu itakuwa mzito kwake kweli? Ndio sababu amesema kujeni kwangu, kwa sababu wapendwa, yeye is the burden bearer. Yeye ndio anaweza kukusaidia wewe, yeye ndio anaweza kunisaidia wewe mimi, ili tutoke katika ile hali ambayo tuko wapendwa, tuweze kuwa wepesi kwa ajili ya kutembea haraka kufanya yale ambayo ni mapenzi yake.
Amen.
Mungu atubariki wapendwa. Hapo ndio utakaofika mwisho. Unapotazama runinga yako utaona namba ile ambayo unaweza kuwasiliana nasi. Kiwa kuna swali, kiwa kuna jangio, unaweza kusema, kiwa kuna maswali, ili tuweze kuambatana pamoja. Mimi langu ni kuwashukuru sana wapendwa kwa ajili ya muda wenu ambayo mmechukua kwa ajili ya kusikiza pamoja nasi. Tunaomba tu hasa hata hii wakati makanisa mengine yamefungwa kwa ajili ya corona, hebu tutumie nafasi hii kwa ajili ya kuwasiliana kupitia kwa vyombo kama hii, kutiana moyo kupitia kwa kuuliza maswali, kutiana moyo kwa ajili ya kuchangia mahali unaona ni muhimu katika maisha yetu ya Ukristo. Mungu awabariki, tukutane wakati na saa kama hiyo Sabato ijao. Wapendwa, nataka kurudisha kwa ndugu Moses ili atumalizie kwa maombi. Mwalimu Moses, karibu.
Tuombe. Baba wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa maana unastahili, fadhili ni zako. Umetuongoza tulipoanza hadi tumeweza kufika tamati. Ukatubariki, bariki pia watazamaji wetu, bariki televisheni hii ya TV Magharibi pamoja na wafanyikazi wote kwa ujumla. Baba, endelea kutukua pamoja nasi, ukatulinde na ukatutumia Roho Mtakatifu akaweza kutuunganisha katika pendo lako la ajabu. Kwa pamoja nasi milele zote, kwa jina la Yesu mkombozi wetu.
Amen.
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 Mubarikiwe sana, muwe na siku yenye utulivu ya amani ya kipekee ambaye Mungu wetu anaendelea kutuandalia. Asante sana.